Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Our topic is
Ujumbe wetu ni hili:
gospel examination.
mtihani wa Injili.
Praise Jesus. As we all of us know,
Jinsi sisi sote tunajua,
in this world, there is something people call exam.
katika hii dunia kuna kitu ambacho watu wanaita mtihani.
This exam, it comes after you have been taught
Huu mtihani kwa inakuja baada ya kufundishwa
and you acknowledging that I understand what I was taught.
na wewe kutambua ya kwamba ninaelewa kile nilichofundishwa.
When the teacher was teaching you,
Wakati mwalimu alikuwa anakufundisha ulikuwa macho
you are very keen and proving to the teacher
na ukawa unahakikishia mwalimu
that whatever he has taught you,
ya kwamba kile amekufundisha
you have understood it.
umeelewa.
Then a time comes
Na sasa wakati unafika
for the teacher to know
kwa mwalimu kujua
what he was teaching you.
kile alichokuwa akikufundisha,
Do you really understand it?
je, kwa kweli unaielewa?
Praise Jesus.
Haleluya.
Because when the teacher was teaching,
Kwa sababu wakati mwalimu alikuwa anafundisha,
everyone was very much keen.
kila mmoja alikuwa amemakinika.
And the teacher says now everyone has understood the message.
Mwalimu anasema kwamba kila mmoja amepokea ujumbe.
And at the end of the exam, for example, in school,
Na sasa mwisho wa muhula, kwa mfano shuleni,
now the teacher bring a test.
mwalimu analeta mtihani.
That test now, it comes to tell the teacher
Mtihani sasa inakuja kuhakikishia mwalimu
if this student was very keen with what was being taught.
ikiwa huyu mwanafunzi alikuwa makinifu na masuala ya mafundisho aliyokuwa anapokea.
And in this world,
Na katika huu ulimwengu
all of us, we are in a school.
sisi sote tuko shuleni,
Even if you have not gone to formal education,
hata kama haujaenda katika masomo ya kawaida, wewe uko shuleni na mwalimu wetu ni mmoja, Yesu Kristo.
you are in a school. And our teacher is only one, Jesus Christ. That's why he has said he is only the best teacher in the whole world.
Ndio maana amesema yeye tu peke yake mwalimu bora dunia mzima.
There is no one who can teach like Jesus.
Hakuna yeyote ambaye anaweza fundisha kama Yesu,
Even before the prophets
hata kabla ya nyakati za manabii
and the time of prophets and the time of apostles, there was no teacher like Jesus.
na nyakati za manabii na nyakati za mitume, hakukuweko na mwalimu kama Yesu.
Even the Pharisees and the whole world saluted Jesus as the teacher.
Hata Mafarisayo na dunia mzima walisujudu mbele ya Yesu Kristo kama mwalimu.
So if you did not go to school,
Kwa hivyo ikiwa haukwenda shuleni, usibabaike,
don't worry. As long as Jesus is your teacher,
bora Yesu ni mwalimu wetu.
my friend, you will have to succeed.
Mpendwa, lazima utafanikiwa.
Now, let us come back to this exam.
Waje turudi katika mtihani,
Now, in the book of Genesis.
katika kitabu cha Mwanzo.
Now Jesus has created the world now.
Yesu ameumba dunia sasa
And he has put human being in the world
na ameweka binadamu pale duniani
and giving them instruction,
na amewapatia mwelekeo, akiwaambia
telling them, I have created everything, but you, I am creating you in my image,
nimeumba kila kitu, lakini wewe ninakuumba kwa sura yangu
and you will rule everything I have created.
na utatawala kila kitu ambacho nimeumba.
And then he gives them a warning.
Na anampatia onyo,
Now, apart from this tree,
kando na hili mti usile, usiguse.
don't eat, don't touch. And then the human beings say, we have understood that teaching.
Na sasa binadamu wanasema tumeelewa hayo mafundisho.
And then God asked them again, according to that teaching, that you are not supposed to eat on this tree,
Na Mungu anauliza tena, kulingana na hayo mafundisho ya kwamba hufai kula kwenye hili tunda,
have you really understand the teaching?
je, kwa kweli umeelewa mafundisho?
Again they say, we have really understand the teaching.
Na tena wakasema tumeelewa mafundisho.
And God continued fellowshipping with them.
Na Mungu akaendelea kushiriki nao.
A time came for the test.
Wakati ukafika ya majaribu,
And it is God himself now who came to test them, who came to give them the exam.
na ni Mungu mwenyewe alikuja kwa jaribu, ambaye alikuja kuwapatia mtihani
Now, through the serpent, people they call serpent.
kupitia katika nyoka.
Yes, Jesus.
Bwana asifiwe.
And the serpent came to the human being, asking them, on this tree, what did Jesus say?
Sasa nyoka akaja mbele binadamu akimuuliza, katika ile mti Yesu alisema nini?
And they said what God taught them.
Na wakajibu kwa kile Yesu aliwaambia.
But this twisted the teaching.
Lakini huyu nyoka akabadilisha mafundisho.
Why?
Ni kwa nini?
The snake and God,
Nyoka na Mungu walikuwa mahali pale wote, wanataka kujua yule aliyesema ninajua mafundisho,
they were there together. Wanted to know the person who said, I understand the teaching, if he really understands the teaching.
ikiwa ni kwa kweli alielewa mafundisho, badilisha mafundisho,
They twisted the teaching and the man disobeyed the teaching.
na binadamu akaasi mafundisho.
It is happening even today.
Inafanyika hata siku ya leo.
After you have been taught and you say amen, a time comes for exam.
Baada ya kufundishwa na unasema amina, wakati nafika ya mafundisho,
God can send even your pastor.
Mungu anaweza tumia hata mchungaji wako.
God can send the person you trust most,
Mungu anaweza tumia mtu ambaye unamwamini zaidi, hata mke wako, akuje akutie katika mtihani kile ulichokubaliana naye.
even your wife, to come and test. What you say yes, are you going to change?
Je, unaenda kubadilika?
God is going to use the closest person ever in your life.
Mungu anaenda kutumia mtu wa karibu sana katika maisha yako,
The person you trust more,
mtu ambaye unamwamini zaidi, mtu ambaye unampenda zaidi,
the person you love more, to come and twist the teaching.
aje akaweze kubadilisha mafundisho.
Now the serpent came, twisted the teaching.
Sasa nyoka akaja akabadilisha mafundisho.
The person who said amen to the teaching
Yule aliyesema amina kwa mafundisho akakataa mafundisho, alianguka mafundisho.
refused that teaching. He failed the teaching. Now the question comes here.
Swali linakuja
How many gospel exams
ni maswala mangapi za injili ama mtihani za injili
that you have failed and the one that you have passed?
ambazo umeanguka na ni ngapi ambazo umepita?
We are going to pass to today.
Tunaenda kupita na wewe hapo siku ya leo, sababu kila mtu duniani,
Because every person on earth, whether you are a pastor, whether you are a bishop, you will have to go through that school.
uwe mchungaji, uwe askofu, lazima upitie katika hiyo shule,
And after the school also, exam is there.
na baada ya shule mtihani ipo, na kila mmoja
And everyone must do the gospel examination.
lazima apitie katika mtihani ya injili,
Whether you will fail or pass,
iwe utaanguka ama utapita, mtihani ipo.
but exam is there. Now today, on this world, there are so many things that you have been taught.
Kwa hivyo leo katika dunia kuna vitu vingi umefundishwa, na tunasema amina,
And we said amen. We said we understand the message.
tunasema tunaelewa ujumbe.
At the time continue, God sent exam to us.
Jinsi wakati unasonga, Mungu analeta mtihani.
When the exam comes, some of us will fail the exam.
Wakati mtihani inakuja, wengine wetu tunaanguka mtihani,
Some of us will pass the exam.
wengine wetu tunapita mtihani.
This year, many things have been taught to you.
Mwaka huu vitu vingi vimefundishwa
Since the time you came to salvation,
tangu uingie katika wokovu, umefundishwa vitu vingi,
you have been taught many things. But when the teacher sets the exam,
lakini wakati mwalimu analeta mtihani, kwa nini unaanguka?
why do you fail? Why do you fail?
Ni kwa nini unaanguka?
To the things you said amen.
Kwa vitu ambavyo ulisema amina.
Now here, Adam failed the examination.
Sasa hapa Adamu alianguka mtihani,
The first man on earth.
binadamu wa kwanza duniani,
After agreeing what has been taught,
baada ya kukubaliana na mafundisho.
not only Adam, even Abraham, he was told, you will have to wait.
Si Adamu peke yake, hata na Ibrahimu aliambiwa lazima utangoja,
I will give you a son who will inherit everything of yours.
nitakupatia mwana ambaye atarithi kila kitu ambacho uko nacho.
Abraham and Sarah, they said amen.
Ibrahimu na Sarai wakasema amina, wakaanza kucheza.
They started dancing. After a time, they saw that the prophecy as a fake.
Baada ya muda waliona huo unabii umechelewa,
Then God came to Sarah.
na Mungu akakuja Sara, akaweza kujaribu Sara na Ibrahimu tena.
Now to test Abraham again. Now Sarah told Abraham, time is going.
Sara akamwambia Ibrahimu, wakati muda unayoyoma,
Who is going to inherit this our property?
ni nani atarithi mali zetu?
And he told Abraham, in fact, the maid is here.
Akaambia Ibrahimu, hata mjakazi yuko hapa, yuko tayari zaidi, wewe chukua mjakazi akaweze kupokea mimba, tukaweze kupokea mwana ambaye atarithi hizi mali.
He is very ready. Take the maid so that he can conceive, so that we can get a son who will inherit this. Abraham was tested,
Ibrahimu alijaribiwa,
and he also failed the exam.
yeye pia akaanguka kwenye mtihani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
King Saul, he was told very clear that do not offer any sacrifice
Mfalme Sauli aliambiwa waziwazi ya kwamba usitoe dhabihu yoyote
until Samuel comes.
hadi wakati Samueli atakuja.
When Samuel went away,
Wakati Samueli alienda,
the pressure of the world made King Saul to offer the sacrifice.
Msukumo wa dunia ilifanya mfalme Sauli atoe dhabihu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The same King Saul, he was commanded by God to go to the Amalekites, kill everything, destroy everything.
Huyo huyo mfalme Sauli aliamrishwa na Mungu anende kwenye Waamaleki, auwe kila kitu, aharibu kila kitu.
When he reached the Amalekites, he set some valuable things apart.
Alipofika kwenye Waamaleki alitenga vitu vyenye dhamana kando,
And even he did not kill that king of the Amalekites.
na hata hakuangamiza ile mfalme wa Amaleki.
When he was told, he started giving an excuse.
Alipoambiwa alianza kupeana visababu.
I took these things
Nilichukua hivi vitu
so that it can help us in the gospel.
ikaweza kutusaidia kwa Injili,
But it was not the instruction of God.
lakini haikuwa mwelekeo wa Mungu,
It was not the instruction of God.
haikuwa ni mwelekeo wa Mungu.
He failed the exam.
Alianguka mtihani.
King Saul failed the exam.
Mfalme Sauli alianguka mtihani
That he was told by God, kill everything, destroy everything.
ambaye aliambiwa na Mungu, ua kila kitu, haribu kila kitu.
But he decided to keep the valuable things.
Lakini yeye akaamua kuweka vitu vyenye dhamana.
He decided not to kill the king.
Aliamua ili asiweze kuua mfalme.
He failed the exam.
Alianguka mtihani.
Now our king also David also failed the exam.
Sasa mfalme wetu Daudi pia alianguka mtihani
When he was being taught by God, and then God taught him many things.
wakati alikuwa anaambiwa na Mungu, na Mungu akamfundisha vitu vingi.
The time came, he was given the exam.
Wakati ukaja akapewa mtihani, aliamua kuua Uria ili akaweze kupata mkewe Uria.
He decided to kill Uriah so that he can get the wife. Remember, these people, they are the servants of the Lord.
Kumbuka hao watu ni watumishi wa Mungu.
Even in the apostles,
Hata katika mitume
there are so many people who failed the exam.
kuna watu wengi ambao walianguka mtihani,
Like our cousin Ananias and Sapphira.
kama makazini zetu Anania na Safira
They agreed with the apostles,
walielewana na mitume, tunaenda kuuza kila kitu
we are going to sell everything and bring everything in the hands of the apostles.
na tulete kila kitu katika mikono za mitume.
When it came to them, they sold it and then they hid part of it.
Ilipofika kwao waliuza na wakatenga sehemu wakaficha.
They failed the exam.
Walianguka mtihani.
These people who are failing exam are evangelists like me, apostle like you, bishop like you.
Hao watu ambao wanaanguka mtihani ni wainjilisti kama sisi, mitume kama wewe, askofu kama wewe.
But after failing the exam,
Lakini baada ya kuanguka mtihani, swali linakuja,
the question comes, do you agree that you have failed?
je, unakubali kwamba umeanguka?
There are those people when they fail the exam,
Kuna watu ambao wanapoanguka mtihani
they are not ready to agree that they have failed.
hawako tayari kukubali kwamba wameanguka,
They are not ready to agree.
hawako tayari kukubali.
Even if it's a pastor, even if it's an evangelist, he will start telling you, I have preached to nations.
Hata kama ni wachungaji, hata kama ni mwinjilisti, ataanza kukuambia nimehubiria mataifa, mimi siwezi anguka.
I cannot fail. Many people, they have failed, but they are not ready to accept that they have failed.
Watu wengi wameanguka, lakini hawako tayari kukubali kama wameanguka.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The problem is not failing.
Tatizo sio kuanguka.
After failing, do you agree?
Baada ya kuanguka, je, unakubali?
The question is here.
Swali liko hapa.
After failing, do you agree?
Baada ya kuanguka, je, unakubali?
Or you back up yourself with the scriptures.
Ama unajiinua na mistari za Biblia?
You see King Saul,
Unaangalia mfalme Sauli baada ya kuanguka, anaambia Mungu ya kwamba hii dhahabu
after failing, he's telling God, this gold, I took it to go and do evangelism with it.
nilichukua nikaweza kufanya nayo injilisti.
So he wants to corrupt God, telling God, this gold can help us in evangelism.
Sasa nataka kuhonga Mungu, akiambia Mungu ya kwamba hii dhahabu inaweza tusaidia kwenye injilisti.
For forgetting that God himself can provide even without that gold.
Kwa kusahau Mungu mwenyewe anaweza shughulika hata pasipo ya dhahabu.
When the people, when they fail,
Wakati watu wanaanguka hawezi kukubali, wanaanza kupeana visababu.
they don't agree. They start giving excuses. Some of many people, they start putting the blames on others.
Watu wengi wanaanza kuweka lawama juu ya wengine.
Everything we are doing here, the test is coming.
Chochote ambacho tunafanya hapa, kuna wakati wa mtihani.
That's why even here, we have been teaching the people about the giving.
Ndio maana hata hapa tumekuwa tukifundisha watu kuhusu kutoa, wanasema wamekubaliana nawe.
They say they have agreed. When the pastor set the exam of giving,
Wakati mchungaji analeta mtihani ya matoleo,
who are ready to pass that exam?
wangapi wako tayari kupita mtihani?
Who are ready?
Wangapi wako tayari?
When the exam of giving comes,
Wakati mtihani wa matoleo inakuja, wengi wetu tunaanguka.
many of us will fail. Why do we fail?
Ni kwa nini tunaanguka?
We want the teacher to keep on reminding us
Tunahitaji mwalimu afanye kazi ya kutufundisha.
we are supposed to be giving to the church.
Tunastahili kutoa kwa kanisa.
And when the teacher was teaching,
Wakati mwalimu alikuwa anafundisha, alikuwa wazi,
he was very clear that when we are doing God's work, we need money.
tunapofanya kazi ya Mungu tunahitaji fedha, na unasema amina.
And you said amen. He told you about even 10%.
Anakuambia ya kwamba shughulikia masuala ya fungu la 10, na unasema amina.
And you said amen. But after that, when the exam comes of 10%,
Baada ya hapo, wakati mtihani wa fungu la 10 inakuja, tayari umeanguka.
you have already failed. Now, for example, here, even you have the number of sending money here.
Kwa mfano sasa hapa tukaona na nambari ya kuweka pesa.
We don't give money on a Sunday.
Sisi hatutoi pesa Jumapili peke yake,
We give money anytime we receive it.
tunatoa pesa kila wakati unapopokea.
When you get the money, you spend during the whole week.
Unapopokea fedha unaitumia katikati ya wiki yote, na nambari iko hapo,
The number is here. To help you put the money there.
na uko na namba ya kuweka simu.
When you come on Sunday, on Wednesday you get money.
Unapokuja Jumapili, siku ya Jumatano ulikuwa na pesa,
But on Sunday you don't have.
Jumapili hauna pesa.
Why?
Ni kwa nini?
You have failed the exam.
Umeanguka mtihani.
You know even you have the number in your phone,
Umejua na nambari uko nayo kwa simu yako,
but you are not ready for that examination of giving.
lakini hauko tayari kwa ajili ya mtihani ya matoleo.
Many people that have failed the exams, when they are tested, my friend, they have failed.
Watu wengi wameanguka mtihani wanapojaribiwa, pendo, wameanguka.
If you want to know people have failed,
Ikiwa unataka kujua kama watu wameanguka,
start examining them.
anza kuwapatia mtihani
The things that you have been teaching to them.
vitu ambavyo umekuwa ukiwafundisha hapa.
Here, even this year, there are so many teachings that you have received here.
Hata huu mwaka kuna mafundisho mengi tumepokea hapa,
And you were dancing when you were receiving them.
na tulikuwa tunacheza tukivipokea,
Saying this revelation is perfect.
tukisema ufunuo iko sawa, ujumbe uko sawa.
This message is right. Now, let the exam start.
Wacha majaribu yaje.
Whoever said the message was right,
Aliyesema kwamba ujumbe uko sawa,
now according to that examination, he cancelled that answer.
sasa kulingana na mtihani, sasa anakosoa hiyo jibu.
Praise Jesus. Now, let us come back now to Galatians.
Bwana asifiwe. Turudi katika Wagalatia.
Check the examination that have been set here.
Hebu angalia mtihani ambayo imewekwa hapa.
There was an examination that have been set here.
Kuna mtihani ambao uliwekwa hapa.
I want us to know that exam.
Nataka tukaweze kuona huo mtihani.
And I want us to know if everyone has passed the exam.
Na nataka nijue kama kila mmoja amepokea ama kuelewa ama kupita mtihani.
Galatians chapter 5,
Wagalatia 5 mstari wa 19.
verse 19. Now, the things of the world are well known.
Sasa vitu vya dunia vinajulikana.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The acts of flesh,
Ya kwamba matendo ya mwili
they are well known.
yamejulikana waziwazi,
Everyone knows this one is not right.
na kila mmoja anajua kwamba hii sio sahihi.
Now, let us now focus on that act
Sasa wacha tuangalie katika yale matendo
and see who has passed the test here.
na tuone nani amepita mtihani.
Galatians chapter 5,
Wagalatia 5 mstari wa 19.
verse 19. Read it to us.
Tusomee kwa Kiswahili.
Kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19. Biblia inasema namna hii: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu na ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, husuda ama husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Hakika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mstari wake wa 22, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Mstari wa 24, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Mstari wa 26, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana.
Praise Jesus.
Now, examination of fornication.
Mtihani wa usherati.
Who has passed that exam here?
Nani amepita huo mtihani hapa?
That exam was set to you Sin.
ya kwamba ngono kabla ya ndoa ni dhambi, na ulikuwa unacheza kusema amina.
And you are dancing saying amen. Now the question comes here.
Swali linakuja,
Who has passed that exam here?
ni nani amepita huo mtihani hapa?
If truly you have passed that exam of fornication,
Ikiwa kwa kweli umepita mtihani wa usherati, inua mikono.
just raise up your hand.
Inua tu mikono yako.
We have only three people.
Tuko na watu watatu pekee.
Praise Jesus.
Bwana,
The exam must be set.
lazima mtihani iwekwe
After us teaching you
baada ya mafundisho
that sex before marriage is sin,
ya kwamba ngono kabla ya ndoa ni dhambi.
we are going to put exam for you.
Tunaenda kupatia mtihani,
We are going to take you to some places
tunaenda kukuweka katika sehemu
where you will meet naked ladies.
mahali utakutana na wanadada ambao wako uchi.
We want to find out, are you going to pass that exam?
Tunataka tukaweze kuangalia, je, unaenda kupita mtihani?
We want to connect you with some ladies.
Tunataka tukuunganishe na wanadada fulani,
They will start calling you my dear,
wataanza kukuita my dear, my sweetheart, na wewe uko na mke.
my sweetheart, and you have the wife. And they start using a soft language.
Wanaanza kutumia maneno mazuri, unaanza kujiconvince
And you start convincing yourself, this lady is very humble than my wife.
huyu mke ni mpole kuliko mke wangu.
We are setting exam for you.
Tunakupatia mtihani.
After teaching you fornication is bad,
Baada ya kufundisha kwamba uasherati ni dhambi,
examination must be set.
mtihani lazima ikuje.
That's why I'm asking you, when we are on this earth, understand how you can pass the examination.
Ndio maana kuuliza, tunapokaa hapa duniani, elewa njia ya kupita mtihani.
Be very careful when the teachings are coming.
Kuwa makinifu wakati mafundisho yanakuja, kwa sababu baada ya mafundisho
Because after the teaching, exam will be personal to you.
mtihani itakuwa ya kibinafsi kwako.
Even at the school, after the teacher has been teaching like this one,
Hata pale shuleni, wakati mwalimu alikuwa anafundisha hivi, wakati mtihani inakuja,
when the exam comes, you yourself with the paper.
wewe mwenyewe na karatasi.
After exam of fornication now,
Baada ya mtihani ya usharati,
did you pass that exam?
je, ulipita huo mtihani?
We can take you to Mombasa,
Tunaweza kupeleka kule Mombasani,
Piracy Beach now.
tukupeleke kule Piracy.
When you see ladies there, you start saying, if I knew, I could not have married first.
Unapoona mwanadada pale, unaanza kusema ikiwa ningejua hata kumbe singeoa kwanza.
Because the ladies who are there, they are not in a joke.
Kwa sababu wanadada wako pale, sio wa mzaha.
If we take you to Miami Beach,
Tukikupeleka pale Miami Beach,
there was an Asian who told me,
kuna yule mweshi ambaye aliniambia Justus,
he told me, Justus, I have been seeing you preaching.
nimekuwa nikikuona ukihubiri, mimi sina tatizo na wewe,
I don't have problem with you. But there's one exam I can give to you.
lakini kuna mtihani mmoja naweza kupatia,
Taking you to Miami Beach.
kukupeleka pale Miami Beach.
My friend, if you go to Miami Beach, you get ladies with the panties,
Pendo, ukienda Miami Beach unaona wanadada wakitembea na suruali la ndani, wakiwa wamelala pale kwenye mchanga wakijiburudisha.
sleeping on the sand, enjoying. If you go to the beach now at Mombasa, you will get some ladies who can welcome you very well
Ukienda kwenye ufuo sasa Mombasa, utapata wanadada ambao wanaweza kukaribisha vizuri, wakufundisha njia ya kuogelea.
to teach you how to swim. Are you going to pass that exam?
Je, utapita huo mtihani?
That's why you see now some bishops, some servants,
Ndio maana unaona sasa maaskofu wengine na watumishi wengine sasa hivi wako pale ufuoni wakiwa na nguo za ndani, wakilala kwenye michanga.
they are now on the beach with underwears, sleeping on the sand. Now they are enjoying, taking selfies,
Sasa wanajiburudisha wakijichukulia mapicha, wakiweka kwenye mitandao.
sending on social media. We are traveling in the whole world.
Tunasafiri dunia mzima na tunasherehekea na neema ya Mungu, lakini wako uchi pale,
We are enjoying the grace of God. But they are naked on that side. They have failed the exam because of the world pressure.
wameanguka mtihani kwa sababu ya msukumo wa dunia.
My friend, I want to assure you, everything God is teaching you,
Mpendwa, nataka nikuhakikishie kila kitu ambacho Bwana anakufundisha
He will bring exam to you to confirm if you really understand the message.
atakuletea mtihani kuhakikisha kama kweli ulielewa mtihani,
If you really can stand with that what you agree.
ikiwa unaweza simama na kile ambacho ulikubaliana naye.
But many of us today, when we are being taught, we agree.
Lakini wengi wetu leo tunapofundishwa tunakubali, wakati mtihani inakuja tunaanguka.
When the exam comes, we fail. How many people here, they have passed the exam of adultery?
Watu wangapi hapa wamepita mtihani ya usherati?
Have a wife,
Uko na mke,
but You have decided to pass that exam.
Lakini umeamua ukapita huo mtihani.
Yet while you are working, you get a lady who is more educated than your wife.
Pengine mahali pako pa kazi unapata mke msomi kuliko mke wako,
A lady who is financially stable than your wife.
mke ambaye amesimama kifedha kuliko mke wako, hata mume wako.
Even your husband, you can be working somewhere as a wife.
Unaweza fanya kazi mahali kama mke, unapata mwanaume
You get a man who is earning more than your husband.
ambaye anapokea fedha kuliko mume wako, alafu anakuambia
He tells you, now I am ready to serve you.
sasa niko tayari kukutumikia,
And you see the situation of your husband.
na unaangalia hali ya mume wako, unasema
You say, this one, I cannot pass it.
hii haiwezi nipita.
Many ladies, many men,
Wanadada wengi, wanaume wengi, hata wahubiri
even the preachers, they have failed exam of adultery.
wameanguka mtihani ya usherati.
Even the place they are working,
Hata mahali pao pa kazi uko na mke,
you have a wife, but we can go to a certain home.
lakini tunaweza enda kwenye boma fulani.
As you are going to work there, you go there, you are given a number of a mate.
Unapoenda kufanya kazi pale, unaenda pale unapewa nambari ya mfanyakazi.
When you reach at that home, and the day the maid opens the door,
Unapoenda kwenye ile boma, mfanyakazi ndiye anakufungulia mlango, unasema huyu
say, this one, this is the lady now.
sasa, huyu ndio mwanadada sasa.
Praise Jesus. And then you decide
Bwana asifiwe. Alafu sasa unaamua
that this exam of adultery is very difficult.
kwamba huu mtihani wa usharati sasa ni mzito sana,
Let me first finish with it, because there is a room of repentance.
wacha mimi kwanza nimalize, kwa sababu kuna nafasi ya toba.
Many people today, they are involving in sin when they are knowing,
Watu wengi leo wanajihusisha kwenye dhambi wakijua, na wanasema kuna mlango wa toba.
and they say there is a door of repentance. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
How many people today, they have passed that exam of adultery?
Watu wangapi leo wamepita mtihani ya usharati?
You keep on quarreling with your wife.
Umekuwa ukipigana vita na mke wako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Even you come to the point
Hata unakuja kwa wakati,
that you cannot have conjugal rights.
hata huwezi kupeana haki za mwili,
But when you are passing at the CBD in town,
lakini ukipita pale katikati ya town
you find those ladies who are arranging themselves in line.
unapata wale wanadada ambao wamejipanga kwenye line,
They have beautified themselves.
wamejirembesha, wanakuja kwako, daktari, saa, meja, niko hapa kwa sababu yako.
They come to you. Doctor, sir, major, we are here for you. But in the house, you left the house when you have quarreled with your wife.
Lakini kwa nyumba, uliacha nyumba kama umepigana vita na mke wako, na unasema
And you say, this is the only chance I can use.
hii tu ni nafasi ambayo naweza tumia,
I satisfy myself,
wacha nikaweze kujiburudisha, nirudi kwa nyumba.
and then I return home. Who is going to know?
Nani atajua?
My friend, exam we have to pass.
Pendwa, mtihani lazima tupite.
I know it is very difficult sometimes.
Ninajua wakati mwingine inakuwa ni mzito,
We get involved in a very dangerous situations
tunajipata katika sehemu hatari
that don't allow us to pass exam.
ambayo inaweza kuwa ni ngumu kwa kupita mtihani.
But I want to tell you, everything you have been taught
Lakini nataka nikuambie, chochote ambacho umefundishwa ambayo ni ya Mungu,
that is of God, whether you have been taught here in the church or in the social media or with any other person worldwide,
iwe umefundishwa hapa kanisani ama kwenye mtandao ama mtu yeyote dunia mzima, mtihani inakuja.
the test is coming. So I want to conclude my message now.
Nataka kumaliza ujumbe kwa kusema, lakini nataka nikuulize swali.
But I want to ask you a question. How many gospel examinations
Ni mtihani ngapi za Injili ambazo umepita mwaka huu?
that you have passed this year? Very big challenge.
Changamoto kubwa,
Many people, they have failed the exam.
watu wengi wameanguka mitihani.
But I want to assure you, even me, I have not passed all the exams.
Lakini nataka nikuhakikishie, hata na mimi sijapita zote,
But I am not giving you a license
lakini sijakupatia cheti ya kupiga piga kifua
to beat your chest. Even evangelist has failed the exam.
kwamba kumbe hata mwinjilisti pia ameanguka mtihani.
So who am I?
Sasa mimi ni nani?
I am not giving you a license
Sijakupatia cheti ama shahada
so that you can go on sinning.
ili ukaweze kuendelea kuogelea kwa dhambi, kwa sababu ninajijua mimi
Because I know myself that I have not passed every exam that God has given.
sijapita kila mtihani ambayo Bwana amenipa.
If you are here, you have passed all the The exam that God has given to you.
Ikiwa uko hapa Umepita mtihani yote ambayo Bwana amekupa.
Please raise up your hand.
Tafadhali inua tu mikono yako juu.
I can come to you so that you can be my teacher.
Naweza kuja kwako uwe mwalimu wangu.
You have qualified in everything.
Umehitimu kwa kila mtihani.
If you are here, every exam that God has given to you,
Ikiwa uko hapa, kila mtihani ambayo Bwana amekupa ulipita.
you passed. Please raise up your hand.
Tafadhali inua mikono yako juu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
No one is raising up.
Hakuna yeyote ambaye anainua.
Now I want to give a conclusion now.
Nataka kupeana tamati.
Now in a class, you can fail.
Katika darasa unaweza anguka.
That is not the end of education.
Hiyo sio mwisho wa masomo.
After failing, there is a room of you can repeat.
Baada ya kuanguka, kuna nafasi ya kurudia.
Repeating is repenting now.
Kurudia ni kutubu sasa.
Coming back to sense.
Kurudi katika akili zako.
After repeating, next year, you find yourself passing the exam you failed.
Baada ya kurudia, sasa mwaka ujao unajipata umehitimu katika mtihani ulioanguka na unaendelea na masomo.
And you continue with the studies. So when you fail, have a positive mind.
Unapoanguka, kuwa na akili nzuri,
But if you don't have a positive mind, you will fail and say, that is the end of everything.
lakini usipokuwa na nia nzuri utaanguka na useme hiyo ndio mwisho wa kila kitu.
David failed.
Daudi alianguka, Petero akaanguka, manabii wengi walianguka, lakini baada ya kuanguka walikubali.
Peter failed. Many, many prophets, they failed. But after failing, they accepted it. The key here is accepting.
Hapa swala kuu hapa ni kukubali.
Accept that on this exam I failed.
Unakubali ya kwamba katika mtihani nimeanguka.
If you want to back up with the scriptures
Ukitaka kujibeba na mistari
and comfort yourself
ukaweze kujifunika kwamba haukuanguka, nataka nikuhakikishie,
that you did not fail, I want to assure you, are going to rotate in this world.
unaenda kuzunguka katika hii dunia,
Are going to rotate in this world.
unaenda kuzunguka katika hii dunia,
Because there is no person on earth
sababu hakuna mtu yote hapa duniani ambaye anaweza kusomo.
who can disagree. So every person here has failed a certain exam.
Kwa hivyo kila mmoja wetu hapa ameanguka kiasi aina fulani ya mtihani.
Maybe you passed before exam,
Pengine ulipita 4 lakini ukaanguka kwa moja.
but you failed one. The rich young man,
Yule tajiri kijana alipoendea Yesu, aliambia Yesu,
when he came to Jesus, he told Jesus, all the examinations have passed.
mitihani zote mimi nimepita.
But when Jesus set the exam,
Lakini wakati Yesu alipatia mtihani akimwambia, sasa wewe jisalimishe ama uuze mali zako zote, peana kwenye maskini, uje ukaweze kunifuata.
telling him, surrender all your riches, give to the poor, come and follow me. He failed that exam.
Alianguka katika hiyo mtihani.
The other exam of fornication he passed.
Mtihani ya uasherati alipita.
Now some of you here, you have passed the exam of fornication,
Wengine wetu hapa umepita mtihani ya uasherati,
but the exam of gossip,
lakini mtihani ya masengenyo umeanguka.
you have failed. Some of us here, you have passed the exam of becoming someone who is very loving.
Wengine wetu hapa tumepita mtihani ya upendo.
Praise Jesus. You are very caring.
Bwana asifiwe. Wewe ni mtu wa kujali watu,
You can help people who are poor.
unaweza saidia wasiojiweza,
But exam of pride.
lakini ile mtihani ya kiburi, Bwana asifiwe,
Praise Jesus. Exam of drunkenness.
ile mtihani ya ulevi,
Exam of idol worship.
ile mtihani ya kuabudu sanamu, hiyo umeanguka.
That one you fail. That's why when I sum up today, I want you yourself to sit down, examine yourself.
Ndio maana ninapomaliza leo, wewe mwenyewe ukae chini kaweze kujitia katika mtihani.
How many gospel examinations
Ni aina ngapi ama ni mangapi mitihani za injili ambayo umepita?
that you have passed?
Ambao umepita.
What do you have passed?
Kile ambacho umepita,
Keep on standing on it.
endelea kuweka nguvu na kusonga nao mbele.
And what you have failed, go and repeat.
Na kwa ile ambayo umeanguka, nenda ukaweze kurudia, ili mwakani
So that next year, you will pass the exam and go to another class.
ukaweze kupita hiyo mtihani usonge mbele.
And the person who has the ears,
Na yule aliye na masikio,
let the person hear what the Spirit is telling the church.
wacha huyo mtu asikie kile roho inaambia kanisa.
And may God bless you for that message.
Na Mungu awabariki kwa ujumbe.